Vipi guys, and welcome to the Red Cup Show with your girl Chika, and I'm on Instagram as Chika_14, and we as Adventures, we are on Instagram, Facebook and Twitter as Adventure247 TV, and YouTube tupo kama Adventure247 Media. So you have to follow us on our social medias, then upite YouTube, ukasubscribe our YouTube channel, then unakomentisha sana. So today I got something special for you. I'm talking about Abantu Spices, and this is Abantu Sea Salt, na hii iko na glitter kwa chini sehemu ambayo unasagia, lakini pia kuna Abantu Spice nyingine ambayo ni black pepper, ambayo pia hii nayo iko na glitter. So it's a very good product for your food. So kwa faida ya ladha ya chakula chako, you can just use Abantu Spices. And today on our favorite show tuna story nyingi sana, including story ya Idris kuingia kwenye listi ya watu wenye pesa ama watu wanaoingiza mkwanja mrefu kwa matangazo yao pale Instagram kwa Afrika. Then kuna story ya Justin Bieber kushirikishwa kwenye ngoma na Wizkid ambao ngoma yenyewe ni SSF ni remix. Then pia tutapita na story ya Kim Kardashian, ameeleza pia kitu kuhusu Kanye West. So stay with me mwanzo hadi mwisho. Okay, so sio nje tu ambako wasanii wanatengeneza pesa ndefu kwa kutumia mitandao ya kijamii, na hata Tanzania kuna watu ambao wanatengeneza pesa ndefu sana kupitia their Instagram account. Yale matangazo yanayoposti wanakuwa wanatengeneza pesa ndefu ndefu sana. So here namzungumzia mchekeshaji IDRISS SULTAN ambaye ndiye Mtanzania peke yake ambaye ameingia kwenye orodha ya mastaa wa dunia ambao wanatengeneza pesa ndefu ama wametengeneza pesa ndefu kupitia mtandao wa Instagram kwa mwaka 2021, ambayo hii inaitwa Instagram Rich List, na hii list inatolewa na tovuti ya Hopper HQ. Na IDRISS SULTAN ambaye ana jumla ya wafuasi milioni 7 kwenye Instagram ya account yake, yani ana followers milioni 7. Yuko kwenye nafasi ya 108 akitajwa kuwa huwa yeye anatoza kiasi cha US dollar 42,800, sawa sawa na shilingi ama shilingi milioni 99.2 kwa kuposti tangazo la biashara. So wewe ukiliona tangazo kwenye page ya IDRISS SULTAN, account yake ya Instagram, ujue huyo mtu katoa hizo milioni zake hapo, katoa shilingi milioni, I mean, pesa za Kitanzania milioni 99.2 ndo anakuwa anapata nafasi ya kupostiwa tangazo lake. So you can just see it's a good thing kwa sababu pia matangazo yanalipa. Watu siku hizi wanatumia matangazo kama sehemu ya kupata pesa kwa Instagram, ama njia nzuri ya kupata kipato. By the way, zimetajwa listi za watu wengi sana na ni watu wengi sana ambao wameingia kwenye list including Davido na wasanii wengine wakubwa wametajwa pia kwenye hiyo list, ambao ni watu ambao wanatoza pesa ndefu sana kwa tangazo moja ukipostiwa kwenye page yake ya Instagram. So it's a good thing kwa sababu Idris, kupostia tangazo lako lionekane na watu milioni 7 ndio unatoka umpe shilingi milioni 20 na milioni 99.2. So it's a good thing and a good news kwa sababu kuna standard, na ndio maana unaona kwenye page ya Idris kwanza hakuna matangazo mengi. Matangazo ya waganga waganga hamna zile sijui nini nini, na huwezi kukutana na tapeli. Unajua mtu akiwa anatoza such amount of money, hauwezi ukatoka ukaenda kumpelekea tangazo la kitapeli akati unatoa hela ndefu vile. So hata kukupa tu ile hela, na Idris akiposti tu kwamba ni 100% guarantee kwamba ile product ama tangazo ama biashara inayotangazwa pale inakuwa it's a real na Inakuwa ni kitu ambacho sio cha kitapeli tapeli, kwa sababu wewe unaweza ukaenda kutoa shilingi milioni 99 za Kitanzania ili ukatapeli watu. Seriously, haiwezekani. So that's number one. Okay, this week imekuwa ni wiki ya burudani sana sana sana. Tumeburudika kimuziki zaidi kwa sababu zimetoka ngoma kali, mawe makali. Wakati tukiendelea kuburudika na ngoma ya Sarafina ya Sokitoto, tumekuja kuwa blessed na ngoma nyingine kali kali including Jay Melody ameachia ngoma mbili at once. Yeye amesema anaikuwa anaita dozi ya mbili mara moja. Ameachia ngoma ya Baloketo, afu pia ameachia ngoma ya Halafu. So then ame release video ya Sambaloketo tayari, yani ile siku tu ametoa leo, then kesho yake akaachia video. Then tukiachana na Jay Melody ambazo ngoma zake ni nzuri, na sasa hivi Jay Melody ka switch kidogo, ngoma zake ni nzuri nzuri sana, it's out good songs, the guy anafanya vizuri sana, hata video yake pia ni nzuri nzuri sana. So tukiachana na issue Jay, Rayvanny naye kaachia ngoma. Rayvanny siku hizi amekuwa mtu wa back to back sana, na by the way ngoma zake zinafanya tu vizuri, though anaachia back to back, lakini bado zinafanya vizuri vizuri sana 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 sana. So it's great thing kwa sababu kwa sasa hivi mjini ana ngoma inaitwa Chawa, amefanya na Whozu pia na msanii mwingine, na it's a very good song, na by the way ni amapiano, ni nzuri sana ile ngoma by the way. So tuko ni matajiri sana wa ngoma nzuri huku mtaani, tuna enjoy. Wasanii siku hizi wanatupa kazi nzuri back to back. Mimi naona it's a very good thing kwa sababu game inakuwa haipoi, ushindani upo sana, yani inakuwa ni a very good thing. And tukiachana sasa na Bongo, kwa nje bwana, Wizkid ngoma yake ya Essence nafikiri unaijua. Amemshirikisha, amefanya remix, na kwenye ile remix amemshirikisha JB, hapa namzungumzia Justin Bieber. So can you imagine ngoma itakuwaje? Na by the way haijaishia tu hapo, Justin Bieber amefurahishwa na kile kitendo. By the way, kabla haijatoka, I think on Friday Justin Bieber alitweet akasema kwamba amefurahi, yani akasema thank you for letting me jump on the song of summer Essence remix out tonight. Hiyo ilikuwa ni on Friday kabla hii ngoma haijatoka, kwamba ilikuwa inaenda kutoka usiku huo. So alimshukuru sana kwa kumshirikisha kwenye wimbo wake mkubwa, wimbo mkubwa kwa majira ya summer, yani kwa majira ya joto ambayo ni Essence, na it's a good song, imepokelewa vizuri. Justin Bieber ni msanii mkubwa sana sana sana. Then Wizkid naye ni msanii mkubwa and anafanya mziki mzuri, so the chemistry ni nzuri and imekuwa kubwa. Unajua raha ya remix bwana, iwe kubwa kuliko ngoma ya kwanza. So hopeful hii ngoma inaenda kufanya vizuri hata kuliko Essence ambayo amefanya Wizkid mwenyewe, and that's great kwa sababu wamekutana watu wakubwa, watu wanaojua mziki. So tushindwe sisi tu mashabiki kuenjoy, kwa sababu kwa sasa hivi kuna kazi nzuri sana nyingi nyingi nyingi, kazi nyingi sana ziko mjini na ni nzuri nzuri sana. Okay, we ni mtu wa aina gani? Hem, tuzungumze kwenye comment hapo chini kwamba like we ukiachana na ex wako, we ni wale watu ambao huwa mnasema like ex wangu bwana alikuwa na hili, alikuwa yani talking about weaknesses tu, ama huwa mnakumbuka kuwashukuru kwa chochote chema ambacho wamekifanya, ama ndo ile unakuta unasahau kabisa and unaona like vyote alivyokuwa anavifanya it was wrong. Sasa kwa mwanadada Kim Kardashian amekuwa ni mtu ambaye anamzungumzia vizuri sana aliyekuwa mume wake, ex husband wake, hapa anamzungumzia Kanye West, na hata ukicheka katika interviews ambazo amefanya, vipindi ambavyo amevifanya, ameonyesha kuwa thankful sana kwa kile ambacho alikuwa anakifanya Kanye West, kila kitu alichokuwa anakifanya kizuri kwake amekuwa akiadmit na not kumponda. Na juzi kwenye mazungumzo na podcast ya We Are Supported By, Kim Kardashian alimsifia Kanye kwa kumjenga kwenye upande wa kujikubali, kujiamini na kuacha kumnyenyekea kila mtu. Na Kim alieleza kwamba kuwa kwenye mahusiano na Kanye kwa zaidi ya muongo mmoja, ni mtu ambaye hajali lolote wala chochote kwa namna ambayo watu wanamchukulia, na anachojali ni kuwa yeye, na anasema kwamba hili nifundisha sana kuwa mimi. So alieleza Kim Kardashian kwamba like Kanye West amekuwa naye kwenye mahusiano for Kwa zaidi ya muongo mmoja, na amekuwa ni mtu ambaye anajali sana kuhusu yeye, hajali kwamba watu wanamchukuliaje. Unajua ukishakuwa mtu maarufu, kila mtu anakuwa na definition yake kwako. So yeye Kanye ni mtu ambaye anaishi kwa kujali yeye tu. It's okay, vyovyote mtu atakavyochukulia, vyovyote mtu atakavyosema, it's okay. So hichi kimemfundisha sana Kim Kardashian kuwa kujifunza kujiamini, kujikubali na kuacha kunyenyekea watu. So hicho ni moja kati ya kitu ambacho Kim ameadmit kwamba Kanye West aliweza kukibadilisha kwenye maisha yake ama kumfundisha, na ni mchango mkubwa sana kwake. So tumemaliza our show for today, lakini nataka nikukumbushe tu kwamba kuna Abantu Spices ambayo hii hapa ni black pepper. Na nikukumbushe kwamba hichi kidude kina glitter kwa chini, sehemu ambayo unaweza ukaisaga hii vizuri na ukaitumia kwenye chakula chako kuleta ladha nzuri kwenye mapishi yako. Lakini pia ukiachana na pepper, black pepper, kuna sea salt ambayo pia ni product ya Abantu Spices, unaweza ukaipata na yenyewe pia ina glitter kwa chini, unasaga na unatumia kwenye chakula chako. Kwa hii ni special kwa ajili ya ladha nzuri kwenye chakula chako. So you can just choose to use Abantu Spices and you will ever regret. So mimi nataka nikuage bana, till next time, at the same time, the same place. This is Adventure 24/7, and we are on Instagram, Facebook and Twitter as Adventure247 TV, and we are on YouTube as Adventure247 Media, and my name is Chika, and I'm on Instagram as Chika_14. So till next time, and bye bye.